Siku za hivi karibuni umekuwepo mwendelezo wa wasanii kukutana na vitu vya ajabu pale ambapo wanakuwa stejini, na last time tuliweza kuona wasanii tofauti tofauti wakiweza kudondoka stejini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihusishwa ni kwenda kwa sangoma, yani wasanii wanaendeana kwa sangoma kwa ajili ya wasanii wenzao waweze kukutana na baadhi ya vitu pale ambapo watasimama stejini na kuweza kuperform. Sasa ninayo story kubwa kuhusiana na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal akiwa katika jukwaa la One Africa Music Fest New York ambayo inafanyika leo tarehe 1 Oktoba 2021 katika eneo ambalo linafahamika kama New York Marekani, na huko akiwa ameungana na wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Sasa nitapenda nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kumbuka kwamba tashijiunga na From Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandoka zile entertainment zote kale ambazo mfano poa from January to December, from Monday to Sunday, lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa tukiandoka yale entertainment yote makali. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal this time around, as I told you kwamba mapema leo yupo stejini kule New York katika tamasha la One Africa Music Fest. Na kikubwa pia ambacho Harmonize anaenda kukifanya mapema leo ni kwamba ni kuiwakilisha Tanzania in short, mpaka wenyewe One Africa Music Fest wameshathibitisha kwamba mtu mzima Harmonize nenda kaiwakilishe Bongo Tanzania. Hili ni tamasha la pili, as we all know, mtu mzima Harmonize kuweza kutuwakilisha Marekani. As we remember kwamba ilikuwa ni siku ya tarehe 23 Septemba 2021, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal aliweza kutuwakilisha katika tamasha la Afro Nation ambalo lilifanyika Las Vegas nchini Marekani, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa sana, na kikubwa ambacho kiliweza kuhappen katika show hiyo ni kwamba aliweza kuwapalaa wakazi wa Las Vegas na ngoma tofauti tofauti. As we all know, Jeshi ni moja kati ya watu ambao wana vigongo vikali kutokana na vile vigongo ambavyo alivifanya yeye peke yake, lakini kuna vile vigongo ambavyo amewashirikisha wasanii kutokea West, na wazungumzia kina Yemi Alade, na wazungumzia kina Burna Boy, na wazungumzia kina Kodebelo, na wazungumzia wasanii kama kina Hayo. Ni ameshirikiana na wasanii wengi tofauti tofauti kutokea West Africa, nazungumzia kina Scales ama Fire West na nini. Kwa hiyo amekuwa ni mmoja kati ya ambao wanaamsha sana. Last time Harmonize kitu kibaya kimeshamtokea stejini, as we remember kwamba show ya kwanza ya Harmonize ilikwenda poa ambayo ilifanyika Ohio, lakini tukumbuke show ya tatu ambayo alifanyia Phoenix, ile show ambayo alituzwa pesa nyingi, Harmonize aliweza kudondoka stejini na alivunjika mguu. Bana bana bana. So let us wait and see, tuone siku ya leo itakuwa vipi, lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba vimekuwepo vitu fulani ambavyo vinahusishwa kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinatumwa kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambavyo vinaenda kuwafaa wasanii mpaka wanakuwa wanakutana na mbishembishe za ajabu kama kudondoka stejini, kuvunjika miguu, lakini hata wengine maki zao kuzimika. As we all remember kwamba mwaka 2016 mtu mzima Alikiba akiwa nchini Kenya akiwa kama curtain raiser kwenye show ya mtu mzima Chris Breeze, wengi wakimfahamu kama Chris Brown, yule CEO wa lebo ya CBE, yani kwa maana ya Chris Brown Entertainment. Mtu mzima Alikiba mic yake iliweza kuzima na watu wengi wakaenda mbali na kusema kwamba Salam SK, mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, Ken Sose, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ndio watu ambao walizima mic hiyo. Lakini kikubwa ni pale ambapo uongozi uliweza kwenda mbali na kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuzima mic. Kwa hiyo unaweza kuona the ambapo wasanii wamekuwa wakikutana na mauzauzo tofauti tofauti, ambapo wengi wanakuwa tayari kuweza kuyataja, mengine yanaonekana wazi, lakini wengine wanaweza kuona kitu cha ajabu, yani mtu anakutana na nyoka akiwa stejini, lakini kwa sababu mashabiki hawamuoni yule nyoka hawezi akataja, au anakutana na mzuka fulani hivi wa ajabu ambao hawezi akautaja hivi wazi. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. As we all know, Harmonize amekuwa ni wakati watu ambao akishika kipaza sauti na kuweza kusimama stejini, amekuwa ni watu ambao wanakuwa wanaamsha sana kwa kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So let us wait and see. Nategemea kwamba kuna maoni yako utayadropisha kwenye comment section, Lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, kabla sijaweza kwenda mbali, kwanza niwape shout out wanetu ambao wamedropisha comments zao kwenye comment section. Nazungumzia watu ambao wamecomment wakiwa wa mwisho. Shout nyingi ziende kwa Shamela Saif, shout nyingi ziende kwa Motham Yahaya. Lakini Rukia Hidi Haya pia ni mmoja kati ya ambao wamecomment. Lakini shout nyingi ziende kwa News Online TV, shout nyingi ziende kwa Juma Juma Mtoto Media, lakini shout nyingi ziende kwa Saidi Mkolokota, shout nyingi ziende kwa Esau Edison 24 Media TZ, lakini Expensive Clue pia ni mmoja kati ya watu ambao wamecomment pia kupitia katika Kafa Sinkolongo, Mtima Charles, lakini Mgosi Manyala, Bahati Madembwe, Patrick Mulimi, lakini mtu mzima Fatum Habesh, lakini Boaz Ambokile, Suleimani Manga ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Santi PL, Bia Mungu Nene, 24 Media is Divines ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Jackson Ekeno, Angel Fungo, lakini kuna Savina, kuna Shamela Saif, Achieng 01, lakini Frank Chami, Martin Kione, Samili Dixon ni watu ambao wanatuwekea comments zao kwenye comment section. Hata wewe ukihitaji kupata zile shout ambazo unastahili utaweza kuzipata kupitia katika comment section. Bana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Dukahal siku ya tarehe 29 aliweza kumtambulisha msanii wake ambaye anafahamika kama Chid, wakati ya vijana ambao wana sauti safi na toni ambazo haziendani na watu wengine, yani ana toni ya kipekee. Hasa mtu mzima Chid ngoma yake ya kwanza chini ya lebo ya Konde Gang ambayo inafahamika kama Wandia ina siku moja katika mtandao wa YouTube, watu zaidi ya 149,000 wameitazama, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 10,979, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Chidi ambayo ina zaidi ya subscribers 100,000. Lakini hivyo hivyo Mac Voice wa NLM kwa maana Next Level Music, moja kati ya record label ambazo ziko chini ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy la China, moja kati ya wasanii ambao wako signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sozeche Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasib Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange, lakini wengine wanapenda kumuita Sadala pia na majina mengi kibao. This time around msanii Mac Voice ambaye pia amewahi kuwa signed na wakongwe wa muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia mtu mzima mtoto wa Mama Saidi, mtu mzima Chege Chigunda all the way from TMK, aliwahi kumsign Mac Voice lakini akamwachia mwaka 2021 aweze kusainiana na label ya NLM. Sasa ngoma hiyo ya ambayo inafahamika kama Nenda video ameiachia siku mbili zilizopita mtu mzima Mac Voice, huku zaidi ya watazamaji 113,000 wameweza kuitazama, likes zaidi ya 10,000 zimeweza kudropishwa, lakini dislike 209 zimehusika na ngoma hiyo imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Mac Voice ambaye ina zaidi ya subscribers 41,700 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tunategemea Harmonize siku ya leo ataweza kufanya poa katika show yake, na hii ni show yake ya tano katika ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utadropisha maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color listener. Kumbuka kwamba tarisha na familia yetu ya Elly Media na zile mfuata zote kama ambazo unastahili kuzipata kwa kuzipata hapa Elly Media. Mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.